Na mtazamaji wa TBC2, hapa nilipo ni Kawe Stand. Hizi hapa ni dakika 5 za sports updates kuweza kuzungumza ya kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea ndani ya mwezi wa 9. Sasa mimi nimetembelea katika kijiwe cha stendi ya Kawe kuweza kuzungumza na wadau waweze kutuambia kuelekea ligi kuu maboresho yafanyiwe sehemu gani, kuanzia uongozi wa ligi pamoja na vilabu, nini kiboresho. Moja kwa moja niko na mashabiki hapa na wadau wa soka tuweze kuzungumza nao kwenye sport updates kwa siku hii hapa ya leo. Naanza na Blaza hapa. Mambo vipi?
Poa poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Majina yako?
Felix Shengoma Gagaruka aka Pacha Boy.
Pacha Boy. Pacha Boy bwana, hizi ni sport update bwana. Tunazungumza na wadau kutoka mtaani. Tuambie, Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea tarehe 16. Tuambie kuelekea msimu mpya wa ligi kuu nini kiboreshwe zaidi?
Hasa katika uongozi wa juu TFF kule. Wanazingua. Ndio wanazingua kweli kweli. Kuna dabi ya Kariakoo wamezingua, kwenye mechi ya Singida na Simba wamezingua. Mambo mengi sana wamezingua. Yaani pale juu pale, yani wavunje vunje kabisa. Hata mwenye usema mwenyekiti kachaguliwa hivyo jiuzuru, basi ajiuzuru kabisa, aje wengine vijana kama nyinyi. Watajua wanajua sema na sport ni nani nani, tujue tutakwenda kisheria sahihi. Ndio hivyo, ndio iko hivyo.
Sawa, wewe umezungumza kwenye uongozi, sehemu gani nyingine ya kuboreshwa zaidi?
Kuboresha zaidi ni huku timu zingine, mimi kama Simba Sports ni chama changu. Mwingine Yanga, mwingine Singida, si mwingine Tabora, si mwingine nani. Unaona bwana? Mimi naongelea mambo ya juu kule TFF ndo wanazingua. Mimi naongelea TFF, siongelee mambo huko si dabi, si nini, siongelee, naongelea TFF ndo wanazingua. Ndio wanazingua kweli kweli. Yaani kwa kuna sio kiona karibu ile, halo, unaweza kumpata jiwe.
Sawa sawa, bado nipo stand ya Kawe nikiendelea kuzungumza na wadau kwenye sport update siku ya leo. Nimeamua kutembea mtaani kuzungumza nao hawa. Nipo na brother mwingine hapa. Mambo vipi?
Shwari shwari.
Jina lako brother?
Muhammad ibn Umar.
Muhammad Noma sana.
Ibn Umar.
Bwana, ligi kuu inakaribia kuanza. Nini kiboreshwe zaidi kuelekea msimu mpya?
Cha kwanza kabisa mimi nataka kuzungumzia masuala ya marefa. Marefa huwa kipindi kilicho msimu uliopita wamezingua sana. Wamezingua sana sana sana. Kama tuseme wanabagua mechi. Mechi fulani, yani kama wanapanga matokeo kwamba mechi hii ya leo lazima mmoja huyu ashinde, mechi hii ya kesho huyu ashinde. Kwa sababu tumeangalia katika mechi ya Simba na Singida, ukiangalia kwa ukweli kabisa pale Simba alikuwa amekufa, yani kwa ukweli, ila kwa sababu walienda na matokeo yao kwamba Simba lazima apate pointi 3, ndio hivyo. Lakini msimu huu unaotaka kuanza 2025 2026 inabidi waboreshe sana kwa marefa. Marefa wanazingua sana.
Bado tunaendelea kutazama maoni ya mashabiki na bado niko hapa stand ya Kawe tukiendelea kutazama nini ambacho kinaendelea. Brother, jina lako alafu tuambie kuelekea msimu mpya wa kimashindano wa ligi kuu soka Tanzania Bara, nini kiboreshwe?
Kwa majina naitwa Mohamed, na hapa niko Kawe. Kwa maoni yangu mimi binafsi nahitaji kwamba maboresho fulani kwenye klabu yanahitaji yatenmike. Haimaanishi kwamba kila siku ni Yanga na Simba tu. Sio hivyo. Namaanisha mimi yani kwamba kwanza tuanze katika masuala ya viwanja. Viwanja ndo kila kitu. Hivi kuna klabu ndogo sana ambazo hapa Tanzania zina viwanja vyao binafsi. Lakini ukija katika Simba na Yanga, kila siku tunasikia tu hapo kwenye magazeti kwamba bwana huyu anajenga huku, huyu anajenga huku. Mimi kwangu mimi kwenye club naomba tujitahidi sana kutengeneze sana viwanja vya michezo, tena viwe vya kimataifa kabisa. Manake huko mbele tunapokwenda huenda pia Tanzania ikahusika kuja kushiriki michuano mikubwa sana hapa. Pasipo kutengeneza miundombinu ya viwanja, kwangu mimi binafsi itakuwa bado hatujafanya chochote, japo tuna vitu vingi ambavyo wakifanya hivyo maboresho, ina maana hata utalii wa ndani pia kidogo kuna kitu kitaingia.
Hayo ni maoni ya wadau kuhusiana na taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, special kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania Bara ambayo inakwenda kuanza tarehe 16 mwezi wa 9 2025. Sasa tunahama katika habari za kimichezo za kitaifa, tunaelekea katika habari za kimichezo za kimataifa na moja kwa moja tunahamia katika EPL. Tayari vilabu vyote vya ligi kuu pale nchini England vimecheza michezo miwili miwili. Sasa kila mmoja ambaye yuko hapa anakwenda kutabiri top 4 yake. Nani atamaliza ndani ya top 4 msimu huu 2025 2026? Niko na brother wa kwanza hapa. Yeye kavaa uzi wa Chelsea, atuambie. Brother, jina lako?
Naitwa Christopher Severini Mtoro.
Unatokea wapi Christopher?
Mimi naishi Kawe.
Kawe. Sawa. Christopher, tuambie msimu mpya umeanza wa EPL. Tayari mechi mbili mbili zimeshachezwa. Tuambie top 4 yako. Utabiri wako.
Top 4 ya ligi ya Uingereza pale inajulikana. Mimi nimevaa jezi ya Chelsea lakini sio mshabiki wa Chelsea. Mimi ni mshabiki wa Man City. Ya, kwa hiyo Man City na imani itachukua ubingwa. Nani Arsenal wako vizuri. Arsenal wako vizuri, watakuwa namba ya pili.
Yeah. Namba ya tatu nitampa Liverpool, na yeye yuko vizuri sana. Namba ya nne nampa Chelsea niliyemvaa hapo.
Kwa nini
Naitwa Ali Asmani maarufu Ali Machenji.
Ali Machenje? Ali Machenje, wewe ni mshabiki wa timu gani pale England?
England, Manchester United.
Sawa, tutajie top 4 yako.
Top 4 angalau Manchester ni timu yangu, lakini nitaipa nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza nitawapa Liverpool.
Okay, kwa nini Liverpool?
Liverpool wapo bora sana yani. Kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu naona wako vizuri.
Okay, nafasi ya pili Manchester United, ya tatu,
Ya tatu Man City, Tottenham Hotspur.
ya nne Tottenham Hotspur. Kwa nini top 4 umearrange hivyo?
Naona hizo timu zote nne nilizozitaja ziko vizuri, angalau sisi Man U kidogo tunalegalega, ila na imani na usajili wetu mbele huko tutafanya vizuri zaidi, tunaweza tukashika nafasi ya pili.
Kwa nini Arsenal wanaongoza ligi pamoja na Chelsea umewatoa?
Arsenal nawajua kila mwaka ni timu ambayo inaanza vizuri, kifika kati wanasuasua, ndio maana sina imani nao.
Okay. Na Chelsea bingwa wa dunia?
Na Chelsea naye wale wale tu kama Arsenal tu. Nani wenyewe wanasema mbio za ukingoni hazichelewi kuisha kati hapo.
Sawa sawa bwana, mimi nikutakia kila heri mzee kwenye majukumu yako.
Mimi nashukuru na nyinyi pia.
Sawa, mtazamaji wa TBC2, hapa ni Kawe Stand. Tunakwenda kutamatisha taarifa za kimichezo. Kwa taarifa zaidi tembelea kwenye akaunti zetu za Instagram, TikTok, YouTube pamoja na Facebook. Bila kusahau kusubscribe channel yetu ya WhatsApp, tunatumia TBC2. Sport Update inafika tamati. Nikutakie jioni njema. Mimi ni Adam Classic.